Ni wasaa mwingine tena tunakutana hapa Talent TV katika anga la michezo na burudani. Kama ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kupita katika chaneli yako hii pendwa, basi naomba uguse maneno mekundu yanayosomeka subscribe, ikiwa ni lengo ni kupata taarifa zetu zote katika mitandao yetu ya kijamii. Tukienda katika habari za michezo na burudani, tunaona kwamba Kramo sasa mambo yamekaa sawa. Winga mpya wa Simba kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Aubin Kramo hajaonekana uwanjani kwa muda mrefu na kuibua minong'ono mingi. Lakini taarifa njema kwa mashabiki wa klabu hiyo ni kwamba jamaa alikuwa na majeruhi na sasa amepona na ameanza kupiga tizi na wenzake. Kramo aliumia kwenye mazoezi ya kujiandaa na mechi za Ngao ya Jamii zilizopigwa jijini Tanga na Simba kubeba taji kwa kuifunga Yanga kwa penati za bao 3-1. Baada ya dakika 90 kumalizika kwa suluhu na kumfanya akose mechi 4 zikiwamo 2 za ligi kuu ambazo Simba ilishinda zote. Daktari wa timu hiyo Edwin Kagabo amefunguka kuwa Kramo alikuwa mgonjwa akapata muda wa kupumzika ili kurejea katika hali yake ya kawaida. Ila sasa hivi ameanza mazoezi na pamoja na wenzake. Ameongezea kuwa ishu ya kucheza kwa sasa ipo kwa kocha, lakini ni kwamba Kramo anaendelea poa na ameanza mazoezi, tatizo lilokuwa nalo limeisha. Na hii ni habari za michezo na burudani. Ulikuwa nami Grace Peter. Usisahau kubonyeza maneno mekundu kusubscribe channel yako hii pendwa ya Talent TV. Baki hapa nasi Talent TV.